Kwa jina naitwa Hamisi Jumanne Nkungu. Mimi ni mkazi wa Rorya Kati. Mnamo siku ya tarehe 20, kwa ni majira ya saa 1:30 hivi, nilipata taarifa kwa kuambiwa na mmojawapo wa watu waliokuwa wamefika hapo kwenye sherehe kwamba mzee, hebu piga simu, mbona sikia wale vijana wako walioondoka sasa hivi hapo wamepata ajali. Mimi niliona kama ananitania. Kwanza nilimcheki kwa jicho, nilimkata jicho. Unasemaje wewe? Mpiga simu kweli, nasikia wale vijana wameondoka hapo wamepata ajali. Vijana gani? Sio kina Agustino hapo wameondoka hapo na pikipiki. Wapi? Nasikia Rorya tu hapo. Kwanza nilifanya kama kupuuzia hiyo taarifa. Maana kuna mtu alikuwa ananiita pembeni hapo, nikaenda kumsikiza kwanza huyo. Niporudi huko nikamwambia, ulikuwa unasema wamepata ajali, yani ajali kivipi? Mbona uelezi vizuri? Unasema tu piga simu, nipige simu wapi sasa? Oh, labda upige simu kuulizia madukani, madukani muulizia nani? Si uniambie vizuri, hebu nipe taarifa kamili. Wamepata ajali wapi na wampelekwa wapi? Nikaona naye akawa anajitafuna tafuna maneno, nikaachana naye. Nilikuwa hata bado sijavaa vizuri mimi, nilikuwa niko na mguu sikuvaa hata hivi viatu. Nikamwacha, nikaingia ndani, nikavaa viatu. Hata nguo sikubadilisha, nguo nilikuwa nimevaa nilikuwa ni hivi, sikuwa na viatu tu kuja, nilikuwa nimevaa yebo yebo. Nikavaa viatu, nikatoka nje. Kuna pikipiki ilikuwa pale nje ya mtu tu aliyekuja kwenye sherehe hapo. Kapanda hiyo pikipiki, kateremka paka hospitali ya Rorya. Fika pale nikakuta wanampandisha Agustino kwenye gari la ambulance. Fika hapo Agustino akaniona. Kaniona, oh baba, nikamwambia tulia, tulia, usijali, tulia. Nikawasalimia watu walioko hapo. Nikamuuliza yule mwenzake aliyekuwa naye. Mwenzako yuko wapi? Akasema mwenzangu baba amebaki. Nikauliza watu wakaniambia yule amebaki bwana mzee, wewe panda kwenye gari, huyu tumkimbize. Nikauliza huyu aliyebaki anaona nafuu? Akasema yeye huyu kidogo anaona nafuu. Nikasema anaona nafuu kweli eh. Akasema analia baba, lakini analia. Analia sana huyo. Watu wakaniambia bwana panda mzee, panda bwana panda, baada umefika. Nikapanda kwenye gari ambulance hiyo. Tukaondoka tukafika paka Lutheran pale. Nilipokuwa kwenye gari nilikuwa naongea tu na Agustino, nikamwambia kijana, haya hutokea. Haya yametokea. Tuangalie ni jinsi gani ya kupambana nayo. Yametokea, yametokea. Tukapokelewa pale Lutheran, akakimbizwa kwenda kule kwenye vyumba vya nani, vya wagonjwa mahututi. Mimi nikabaki nje. Kulikuwa na watu, kulikuwa na vijana kama 6 hivi ambao walinisindikiza. Vijana wawili pamoja na yule shahidi wake yule mdhamini alikuwepo, wakaingia ndani. Mimi nikabaki nje. Wakati huo simu zinapigwa sasa, simu yangu haitulii. Yaani nakata hii nyingine inalia, nakata hii inalia, nakata hii inalia. Naangalia tu watu wengine wale wazito wazito ambao ukimkatia simu anaweza kuona napokea vipi? Ndio tunafika hospitali hata chochote kijafanyika bado. Hebu subiri nitawajibu baada ya dakika 5. Simu zikawa zina flow tu, zinaingia zinaingia zinaingia. Mimi kana nakata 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 nakata. Sasa niko nje nazunguka zunguka huko. Baada kama dakika 10 nikaja kuitwa. Babake na Agustino. Njoo. Kaingia ndani. Madaktari wakaanza kunieleza. Kwanza ingia ndani huko wanaita nini? Theater, sijui ni theater, sijui ni maabara pale. Maabara nadhani. Nilipoingia tu hapo wakaniambia mzee, vua viatu, utavaa hivi viatu. Viatu aina kama yebo yebo hivi. Nikabadilisha viatu vyangu vya ngozi nikavaa hivyo kwao, nikaingia ndani. Wakaniambia mzee, lakini ujasiri? Ndio, ujasiri wa nini? Wa kumuona mwanao mume wake ameumia sana. Nikasema hii ni ya kawaida tu mbona. Nikaingia, kuingia wakanionyesha mguu ulivyokuwa umeumia. Akaniambia mzee, mguu ndio huu unavyoona, uangalie vizuri. Nikaucheki cheki cheki. Wakaniambia sasa huu mguu nataka tufikie maamuzi ya namna ya kumuokoa huyu kijana wako. Nikasema sawa. Wewe unaonaje huu mguu? Kaucheki anasema mguu naona, lakini nyie madaktari ndio mnaona zaidi. Sasa kwa hapa kwetu tungeomba labda tungeondoa hii sehemu ile iliharibika zaidi ili hata huku tuweze kumfunga funga ndani tuweze kuokoa maisha yake.
Kwa maana ya kuukata.
Kwa maana ya kukata, kuondoa ni kwa maana ya kukata.
Nikawaambia, nikatulia kidogo. Nikaendelea kucheki, nikaucheki, nikamwambia tusifanye hivyo. Naomba tu labda mniruhusu, mnipe nani ya kumpitisha kwenda hospitali zingine. Tusifikie maamuzi ya kumkata tu hapa hapa. Wakaangalia akasema, lakini mzee, kule kwingine una imani anaweza kwenda akatibika labda huu mguu? Nikamwambia ndio, na imani unaweza kwenda ukatibika. Tulio wanishawishi sana, tuliongea kudiscuss kwa muda mrefu kidogo. Wao walikuwa wengi kama 5 7, walifika kama 7 hivi. Walinishauri shauri sana, lakini katika hali ya kunishauri tu, sio kwamba katika hali labda ya kubishana, tulishauriana. Lakini na mimi nikawa na msimamo huo kwamba naombeni tu tumpitishe mbele, tusifikie la kumkata hapa. Labda tukajaribu mbele huko, anaweza labda akabahatika si ungu usiondolewe. Labda unafikiria mbele wapi? Kwa wakati huo mimi nimempa hospitali moja, nimemwambia Machame. Kwani sio Mount Meru? Nikamwambia katika hospitali sikia kama Machame kule ni hospitali nzuri kwa wagonjwa wa mifupa. Hawa ajali ajali hao. Nasikia kama Machame, lakini kuna ingine naye nasikia iko Meru, lakini jina lake limetoka kidogo. Labda mwingine ruhusu tu nimpeleke kule. Kwa kweli hawakuninania au kunikatalia. Wakaniomba basi mzee, ngoja tu tumuandae vizuri, tumfanyie basi hata huduma ya awali ya kumfunga funga. Maana wakati huo wameshamuosha. Ilikuwa wameshamuosha sana. Yaani wameshamuosha, yani ilikuwa amesha nani, inaonyeshwa tu nyama na mifupa hivi. Nikamwambia basi ngoja tumuandae vizuri, turudishe hii sasa baadhi ya nani, tufanye kazi yetu ya utaalamu, basi tutakuruhusu. Nikamwambia sawa. Nikatoka nje, nilipotoka nje simu zikawa zinaendelea. Baadaye akapiga simu mwenyekiti wa jumuiya mtaani kwetu pale. Kaniambia niko hapa na nilikuwa naongea na baba paroko kuhusu swala hili lilotokea. Vipi hali yake ikoje? Kaambia hali yake mbona nzuri tu. Ehe, ni vipi? Akasema hapa nimeomba rufaa ili niweze kumpitisha mbele. Maana baba paroko nilipomweleza akasema hebu muangalieni hali yake, kama anaweza kumudu, kama hali yake sio mbaya sana, tukio lake linaweza likakamilika. Kwanza nilifurahi sana aliponiambia hivyo huyo nani mwenyekiti wa jumuiya. Nilifurahi sana. Nikasema kwa muonekano wake nilivyomuona hapa ndio nimetoka kumwangalia pale, ingawa yeye alikuwa amechomwa sindano ya usingizi. Wakati mimi naongea na madaktari pale, yeye alikuwa hana habari, alikuwa hanioni. Yaani alikuwa yuko usingizini. Nikamwambia mbona hiyo inawezekana? Kwa sababu pale madaktari nimewambia tu nani wamtayarishe basi wanani wampe tu huduma ya kwanza ile kumfunga funga nini na nini na nini na kumpaka dawa na kumchoma sindano ya kumpunguzia maumivu. Inawezekana. Kidogo kumbe wale madaktari wale, kulikuwa na daktari wao mkuu alikuwa bado hajaingia kukagua pale. Akatoka, bahati mbaya sana jina lake sijui. Yule daktari alipotoka akauliza, babake ni yule kijana Agostino? Kaambia yule pale. Akanifuata tukasalimiana naye, akaniambia bwana, kijana wako tatizo la mguu wake wala sio mbaya sana. Unaweza kama hivi unavyosema, unaweza kumpeleka kule mbele. Kule inawezekana akatibika na mguu usiondolewe, usikatwe. Na kingine nikamwambia, kingine nilikuwa nataka kama mtaturuhusu, mtatupa muda kidogo, tutamuita baba paroko kwa maana ya padri, ile aje akamilishe nani yao, ile shughuli yao hasa hii ambayo ilikuwa imepangwa ya siku ya leo ya harusi. Naona kama mtatupa muda kidogo au kutuandalia kisehemu kidogo humu kwenye wodi, anaweza kaja padri hapa akawafungisha ndoa. Kwa kweli yule daktari alikuwa muwazi sana, akasema mbona inawezekana hiyo? Sasa hivi tumemchoma sindano za kumpunguzia maumivu na ya ganzi, basi mpe kama masaa mawili apumzike. Baada ya hapo atakuwa vizuri. Maana sasa hivi unakuta na hajakaa vizuri, anaongea kama vitu havifahamu fahamu, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya dawa alizopigwa.
Ni majira kama ya saa ngapi?
Ilikuwa ni kama saa 5 hivi. Tushafika kama saa 5, saa 4 hivi, saa 5, kama saa 4 hivi kwenda saa 5. Basi nikapiga tena simu huku na ni kule kanisani sasa kwa yule Nani mwenyekiti wa jumuiya yule alikuwa na wasiliana na baba paroko. Nikamweleza hivyo, akasema kweli kweli, akasema ngoja nimpelekee baba paroko majibu. Naye akapeleka. Baada ya muda kidogo akanipigia tena. Akaniambia baba paroko amesema inakubalika. Unajua misa leo kulikuwa na harusi tatu. Kwa hiyo hizi mbili ambazo wako huko watafungiwa, baada ya hapo baba paroko atateremka kuja huko kuja kuwafungisha na wao ndoa yao. Basi pale pale mimi kwanza nilijawa na furaha. Yaani nilifurahi sana. Nikasema haya yaliyotokea ni Mungu. Yote ni ya Mungu, haya yaliyotokea tunayapokea kama yalivyo, lakini hili ambalo litakuja kutendeka baada ya muda fulani nalo litakuwa la furaha zaidi. Basi nikarudi wale watu tulikuwa nafuata nao, nikaanza kuwaeleza hivyo kwamba jamani kuna 1 2 3, 1 2 3. Kwanza wakawa wamenisifu sana kwa ujasiri wa kushauriana madaktari pale kukataa wasiukate mguu, kuwaomba madaktari wasiukate mguu. Nikamwambia hilo nimewaomba, niombe wasiukate, hebu waturuhusu tuende mbele. Wakawa wamenipongeza sana kwa hilo, akiwemo mchumba wake sasa wakati ule, mke wake kwa sasa tunamuita mke wake, kwa wakati ule mchumba wake. Yule binti kweli nilipokuwa naongea ongea, maana alikuwepo mamake mdogo, alikuwepo nani vijana fulani pale, ndugu zake walikuwepo. Nilipokuwa naongea na wale, yule binti alikuwa analialia, lakini alipoona anatamka maneno ya kwamba watafunga ndoa yao hapa hapa na nini na nini na atapitishwa hakati mguni na nini, yule binti hata aliacha kulia. Niona kabisa uso wake ulianza kubadilika kama kutabasamu tabasamu, aliacha hata kulia. Kwa baada ya
Ikafunga.
muda katoa taarifa kwamba Agostino yuko vizuri, katolewa kule alikokuwa amepelekwa mwanzoni, amepelekwa kwenye wodi moja nzuri, ameandaliwa wodi nzuri. Padri alikuja hapo na watu wengine na aliyekuwa mchumba wake kipindi hicho, wakaja wakafunga ndoa. Walipomaliza kufunga ndoa nini na nini mpaka mwisho pale kulishana keki na mke wake. Walipomaliza wale tukaomba wale waende nyumbani waendelee na sherehe. Ikawa ambulance nayo imeshaandaliwa. Hospitali ya Lutheran hiyo ilituandalia ambulance. Ambulance ile tufikisha huku niliandaliwa na madaktari wale wale. Walikubali ombi langu. Kwa hiyo kawa ya kwao sijui ilikuwa wapi, wakawa wameomba ya halmashauri ya wilaya ya Karatu. Ilikuja hapo tukamchukua Agostino, nikawa na mjomba wake huyo, tukaja paka hapa. Hapa tumefika tu, tulikuwa na daktari mmoja aliyetusindikiza, nani wanaitwa uuguzi. Tulikuwa na muuguzi mmoja alikuwa ametusindikiza ili kwa njiani sasa kumuongezea shindano za kupunguza maumivu na nini. Kwa hiyo tulipofika hapa, yule muuguzi alitamka haraka haraka akaenda akatoa taarifa. Fika muda wa saa 2 hapa. Kaenda kwa hapa taarifa. Naona watu wanakuja na nani? Haya manani haya. Vitanda hivi vya kubebea wagonjwa. Chapu. Tukamuingiza Agostino, nani mwenye taarifa zake kamili? Nikajitokeza nikasema mimi babake, lakini muuguzi huyu hapo tumefuatana naye anazo pia kamili na taarifa kamili. Kwa yule bwana akaongea yale ya kwake aliyoulizwa, baadaye na mimi kaanza kuulizwa mengine kama mzazi. Hapo hapo alianza tena kumsafisha mguu.
Mpaka sasa hivi unamuonaje mwanao?
Mimi naona kwa hatua hii iliyofika hapa ilipofikia, mimi na matumaini anapona. Tena anapona haraka. Sio kupona tu, anapona haraka. Nitakaa naye siku 2-3 hapa, nitamwacha, atakuwa anakaa na wadogo zake hapa, mimi nitaenda nyumbani kuendelea na shughuli zingine. Na imani atapona.
Shukrani sana.
Asante.